Naitwa Dickson Busagaga, ni mjumbe wa MESIRA, taasisi ambayo inashughulika na utetezi wa rasilimali na taarifa. Leo hii tumefika katika kijiji hiki cha Endureni hapa katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, na miezi kadhaa nyuma, nakumbuka ilikuwa mwezi wa tatu, tulifika katika eneo hili, na hapa kama unavyoona hapa nyuma kulikuwa na nyumba ambayo inatajwa ilikuwa inafikia thamani ya shilingi milioni 300, na hii nyumba ilikuwa imejengwa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, na tunashukuru Mungu kwamba mmiliki wa nyumba hii ameitikia wito wa serikali na kuamua kuondoka kwa hiari, na kama unavyoshuhudia kuondoka kwake, maana yake jengo limeondolewa na ile asili kwa maana ya nature katika eneo hili imeanza kurejea. Kwa ukitazama kwa haraka haraka, kuna uoto ambao ulikuwa unakosekana kutokana na uwepo wa shughuli za kibinadamu kwa maana ya binadamu wenyewe, lakini pia ufugaji wa wanyama kama ng'ombe, kondoo na mbuzi ambao walikuwa pia wanafugwa katika eneo hili, waliathiri mazingira. Kwa hiyo kuondoka kwake kumechangia sasa kurejea kwa hiyo hali ya asili ya eneo hili. Tunashukuru Mungu kwamba wengi wameendelea kuhamasika kutoka katika eneo hili, na ninaamini basi mpaka kufikia mwezi wa 12 watu wengi zaidi watakuwa wamehamasika na kutoka katika eneo hili.
Kwa muonekano huu unavyoonekana, ile nature ya viumbe, yani mazingira yao ambayo awali tulikuwa tumeyasababisha sisi kuyaharibu, sasa hivi inarudi taratibu kwa sababu ya tumekubali yani watu wamekubali kuondoka na kuacha sasa nature ikue, ule uhalisia ukue. Ndio maana sehemu nyingine utakuta migogoro ya tembo au wanyama fulani, kwa sababu mnyama anapita eneo ambalo amepita zamani. Kwa sababu hii na kijani hii tunayoiona sasa hivi, mnyama anapita na viumbe vingine vinakuwa kutokana na uhalisia wa eneo husika.